Halo, tuendelee na sababu yetu ya tatu ya jinsi ya kutofautisha kati ya upatu na kampuni sahihi ya network marketing. Nishaongea pointi tatu mfululizo hapo. Pointi ya kwanza nikasema, je, kampuni husika ina bidhaa au huduma? Kama kampuni haina bidhaa au huduma, manake hiyo ni upatu. Pointi ya pili nikasema kwamba kama pesa nyingi zinapatikana wapi? Kwenye kuunganisha watu au watu wanapotumia bidhaa. Yaani pesa nyingi zinapatikana wapi? Kama kampuni yako ambayo wewe unafanya au ambayo umeambiwa pesa nyingi zinapatikana kwa kujoin watu peke yake na sio matumizi ya bidhaa katika timu yako au katika watu, manake hiyo ni upatu. Manake hutoingiza hela, utapigwa. Okay, tunaondoka sasa, tunaenda pointi ya tatu. Pointi ya tatu ni jiulize swali. Chukulia mfano, kama kuna bidhaa au huduma, hiyo bidhaa isingekuwa ni fursa ya biashara, yani isingekuwa kama kuna fursa ya biashara, wewe binafsi ungeinunua hiyo bidhaa? Naomba nirudie tena. Kama kuna bidhaa isingekuwa kuna fursa ya biashara, wewe binafsi ungeinunua hiyo bidhaa? Kwa mawazo mengine ni hapa, chukua mfano, ungekuwa wewe hahusiki kabisa katika kufanya hiyo biashara wala hujajiunga, ukikutana naye kule nje, hiyo bidhaa wewe unaweza ukaitumia na ukainunua wewe binafsi, ukainunua, yani unaona wewe unahitaji nayo. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa nini nafundisha hivi? Nafundisha hivi kwa sababu uwezo wa kupitia biashara ambayo unajiunga unatakiwa uwe nao wewe, sio yule mtu ambaye anakuelimisha kuhusu biashara husika. Inabidi wewe ujue unachoenda kukitafuta. Watu wengi wanajiunga kwenye network marketing wakiwa hawajui wanachokwenda kukitafuta. Wanaenda tu kuwa motivated ili wanajiunga, baadaye wanakuwa wahanga kwamba oh, nimeibiwa. Oh, kwani wewe ulikuwa huna akili? Yaani wewe ni mwehu au? Kwa sababu hamna mjasiriamali ambaye anaweza kufanya biashara yoyote bila kufanya analyzation. Lazima wewe unajua. Sasa watu wengi hawajielimishi kuhusu network marketing, kwa hiyo wanakuwa motivated tu, wanajiunga. Sasa mimi ndio maana nipo hapa nakufundisha. Kwa hiyo nimeshaongea pointi mbili, hii ni pointi ya tatu muhimu. Pointi jumla ziko sita. Okay, mpaka sasa hivi nimeshaongea pointi ngapi? Tatu. Kwa hiyo pointi ya tatu ya nini? Kuchagua, kujua kwamba kampuni husika ni upatu au ni kampuni sahihi ya network marketing. Swali la kujiuliza, hii bidhaa au huduma ambayo inatolewa hapa, mimi isingekuwa ni fursa ya biashara, okay, ningenunua mimi bidhaa, ningenunua. Chukua mfano, mimi ni mteja, ingia katika miguu au viatu vya mteja wako, kwamba hii ningeinunua, yani isingekuwa ni fursa ya biashara yani. Kama jibu ni yes, basi hiyo ni kampuni sahihi. Kama jibu ni no, maana yake hapo utahangaika na hutoweza kufanikiwa. Okay? Watu wengi wanataka kufanya network marketing lakini hawajui wachague kampuni gani na hawajui wafanye nini. Mimi nawafundisha watu jinsi ya kufanya network marketing na kujiongezea kipato kupitia network marketing. Lakini vile vile nawasaidia watu wasilifishwe adui, kwa sababu nimegundua katika mfumo huu wa biashara watu wengi wamerithishwa tu kwamba oh, hiyo ni upatu, oh, hiyo ni mbaya, na wenyewe kama mazombi wanakalili hivyo hivyo, wanasema ukiwauliza kwa nini hawajui kwa nini wamechukia. Kama vile wewe ni mtoto mdogo unaambiwa na mama yako kwamba fulani ni adui, fulani ni adui. Ukishakuwa mtu mkubwa, baada ya kujua ndio unagundua kwamba huyu sio adui. Kwa hiyo njia pekee ya kuondoa chuki, njia pekee ya kuondoa uoga ni kujielimisha na kujua mfumo unaofanya kazi. Asante sana, bila shaka umenielewa. Sasa kesho tatoa sababu ya nne jinsi ya kutofautisha upatu na biashara sahihi ya network marketing. Naamini umepata kitu. Endelea kulike, kucomment na kufollow page hii ili uweze kujielimisha. Lakini vile vile kama unataka kuhudhuria katika semina zangu naziposti hapo, njoo uje uhudhurie. Lakini kama uko nje ya Dar es Salaam, maana yake inabidi nikutumie information. Lakini sasa siwezi kutumia information kwa wakati unaotaka wewe, nitakutumia pole pole kwa sababu ni watu wengi ambao wanataka kufanya kazi na mimi. Naitwa Harry Mwijage, bila shaka umepata kitu. Ubarikiwe sana.